This is TZ Time Online TV and I'm your girl TZ Queen, na leo tumekuja nyumbani kwa Rammy, tumemtembelea yeye kwa sababu kuna vitu ambavyo tunataka kuongea naye. Actually, kabla sijasema chochote, natamani kabisa Watanzania mnaotazama TZ Time Online TV mpate kusikia sauti yake na kidogo chochote kutoka kwake. Before anything, we need to hear from him. Rammy.
Hi everybody, mambo vipi? Mimi naitwa Rammy Galis wa filamu za nyumbani za Tanzania, lakini pia hata za nchini Nigeria. Kwa hiyo kaa tayari kwa niaba ya interview yetu nzuri.
Okay. That's Rammy na umemsikia kama alivyosema. Actually, kuna vingi sana ambavyo napaswa kuongea na Rammy, lakini leo nimeenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo naweza kusema ni engo ambayo haijasikika au haijasikika kabisa na kutazamwa machoni mwa watu kuhusiana na safari yake ya sanaa. Aliona like anataka kufanya vitu vyake ili viende mbele zaidi, so akajitoa moja kwa moja na kujaribu kwenda kutembea au kutafuta sehemu ambayo anaamini kabisa Tanzania tungefika kama yeye angeanza kutoboa eneo hilo. So sitaki kuongea much kwa sababu we got the man over here and I believe atatuambia a lot kuhusiana na yeye kuchomoka Tanzania kuhamia sehemu nyingine kwa ajili ya kutaka kupeleka tasnia ya filamu mbali zaidi. Rammy, TZ na I mean Tanzania kwa ujumla wanataka kujua nini ambacho ulikifanya ili Tanzania yetu haswa kwenye swala zima la filamu iweze kufika mbali. Yani kitu gani kilikusababisha uondoke Tanzania?
Actually ni katika harakati ya kuweza kufanya filamu tofauti na za nyumbani, na ni kwa sababu ya kutengeneza fursa nyingine kuliko kuwa na fursa tu moja. Baada ya kujiona kwamba ninaweza na ninaweza kufika sehemu nyingine, kwa sababu ile guts ya kujaribu nilikuwa nayo toka mwanzo awali wa hizi kazi nilivyokuwa naanza, nikasema why don't I try kusafiri kwenda nchi za Afrika Magharibi na kuangalia kitu gani naweza nikakipata. Kwa hiyo nikajaribu, trial yangu ndio ikaenda kunizalia matunda, ambapo mpaka sasa hivi nimeweza kufanya nao kazi. Lakini safari haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa tuna budget ndogo, budget ambayo hata haizidi milioni 3. Na safari hiyo niliweza kushauriana na watu kabla sikuenda. Na watu wakaniambia, Rammy, you have the look, unaweza kuzungumza Kiingereza, why, kwa nini ushindwe kuwa international actor? Na kwa kweli hicho kitu kilinitengeneza, ilini build, na nikaamua sasa kutafuta safari na nikakwenda Accra nchini Ghana. Na mara ya kwanza kufika huko ilikuwa ni alfajiri, saa 10 nimeingia Accra. Yeah.
Kabla tujafika kote huko, ilikuwa ni mwaka gani wakati wewe unatoka Tanzania kwenda Ghana?
Ilikuwa mwaka 2015 Oktoba tarehe 25. Na tarehe hiyo watu walikuwa wanaanza kwa ajili, walikuwa ndo siku yao ya kupiga kura kwa mheshimiwa wetu JPM. Ndo ilikuwa siku ya kupiga kura kwa raia wote wa Tanzania. So I really felt bad siku hiyo sikuwepo nchini kwa sababu ya safari hii ambayo nilitaka kuianzisha.
And at that time tayari tulikuwa tumeshakutambua vizuri na ulikuwa kuna mchango mkubwa Tanzania.
Yes, at that time tayari nilikuwa na filamu kadha wa kadha, na filamu ya Cha Usiku ndo ilikuwa ipo hewani na ndo ilikuwa ina trend. Na nafikiri mpaka sasa hivi hakuna filamu iliyovunja rekodi yake. Lakini sikulala, sikupumzika, nikasema Cha Usiku haiwezi kunitosha. Nahisi kuna viatu vingine ambavyo natakiwa kuvivaa. Na ilikuwa inachonisumbua zaidi ni watu kunifananisha na Steven Kanumba. Kwa hiyo nikasema nisifananishwe tu naye kimuonekano, bali hata performance, hata kujaribu kufanya international projects mbalimbali. Kwa ili niweze kufanya ndo ilinifanya nisafiri.
Okay, ni kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kuandaa hiyo safari na kwenda huko? Na kwa sababu ya muda mchache tungependa kujua kilichokusukuma, lakini pia baada ya kufika kule nini kilitokea?
Yeah. Actually, kwanza kabisa ningependa kusema hizi kazi ili uweze kufika sehemu tofauti au level nyingine, lazima ufanye kitu cha tofauti na usiridhishwe na umaarufu wa mtaani. Ukipita unaonyeshwa kidole, isikufanye ukae nyumbani ukasema mimi tayari nimefika hatua fulani. Unajua umaarufu una changamoto nyingi sana. Ili ubaki kuwa mtu mkubwa lazima unahitaji content, na sio content ya kila mtu ambaye anaweza kuipata. Content ambayo wewe Tengeneza na ionekane tofauti na wengine ndio itakaye kufanya wewe uonekane bora zaidi. Hakunaga msanii bora. Kwa hiyo mtazamaji ndio anayejua nani msanii bora. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta ule ubora wa Rammy Galis, na katika kutafuta huko ndo nikasema I need to do something different, kwa sababu hakuna ambaye aliweza kusimama akasema naweza nikaenda West Africa by that time.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini nisiende nikatafute kazi, nikajishushe kwa watu ili niweze kupata nafasi, kwa sababu yawezekana mtu hata hakujui katika ulimwengu wa tasnia ya filamu, lakini ukija nyumbani unajiona tayari una kitu, lakini kwa watu wengine hauna chochote, yeah.
Yeah.
So pamoja na hivyo, lakini changamoto ilikuwa ni kubwa. Nilisafiri, bajeti yangu ilikuwa ni ndogo, lakini katika bajeti ambayo nafikiri hata haizidi milioni 3 niliweza kufika, na dhumuni langu ilikuwa ni kukaa tu siku 7.
Okay.
Yes, na siku ile ya kwanza nilifika ilikuwa ni alfajiri saa 10. Nikakutana na dereva wa taxi wakati wa kutoka pale, sijui hata napokwenda.
Okay.
Nikamwambia driver, nahitaji unipeleke tu, kwa sababu nilikuwa tayari naangalia muda ulikuwa tayari sio rafiki, ilikuwa saa 10. Nikapiga mahesabu hapa, nikienda kulala kwenye hoteli yoyote nitaanza kulipishwa gharama ya ule usiku.
Okay.
Kwa nini nisitafute sehemu nizuge kidogo ili siku ya asubuhi ifike haraka, alafu ile ikaanze ku count down siku inayofuata. Yule dereva nikamwambia, please can you take me somewhere? I just want to have some time a little bit because I don't want to go straight to the hotel because they will charge me for this night. Akaambia, my brother, where are you from?
Okay.
Why are you so smart? Oh?
That was the question.
Yeah.
Okay.
Nikamwambia, are you an Indian? Nikamwambia mimi sio Muhindi brother.
I would ask the same question.
Wajua Wahindi wabaili sana.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia, no, I'm from Tanzania. Oh, okay, my brother, you're so smart. Oh. So you want to just to spend time a little bit and you come to take, and I come to take you. Nikamwambia yes. How do you trust me? Nikamwambia come on, you work for the airport.
Okay.
You're registered there.
Okay.
Yeah. And of course I don't have anything. Nikamwambia sina chochote. It's just my bag with clothes.
Mm-hmm.
I can't do anything. Akanambia come to pick you. Akanipeleka sehemu karibu na club.
Okay.
Club ambayo iko mazingira ya pale airport, wageni wengi walikuwa wanakuja pale. Sasa alivyonipeleka pale, mimi kikweli nilikaa sehemu kama counter hivi, kama kuna mwanga ulikuwa unanipiga, nilikuwa nimewaka kidogo. Unajua tena unaingia nchi za watu unatakiwa ujikoki vizuri. Nilivaa visuti fulani vya kuwaka, skoti jekundu, shati la ndani jeupe, nini, vifungo nimeviachia kidogo, moka kama Abhishek Bachchan.
So ukavimba.
So unajua tena kisterling yani. Kwa hiyo ule muonekano nafikiri watu walikuwa attention kuniona vile nimekaa peke yangu nini. Sasa karibu na pale kulikuwa kuna wadada fulani walikuwa kwenye VIP. Umeona? Sasa ile VIP walikuwa wamekaa ni wadada fulani warembo, kama walikuwa nafikiri walikuwa na joint party yao ya wadada watupu. Basi kiukweli niliwakubali kwa sababu wadada walikuwa wazuri, lakini si unajua ule unavimba unakufa na yako moyoni, yani hutaki shobo.
Unakufa kimoyomoyo.
Unakufa kiume yani.
Sema kufa kiume.
Naam, naam. Kwa hiyo mimi niliagiza tu Red Bull yangu. Yule dada pale counter akaniandikia kitu kwenye tissue, kwenye kama ka message hivi, akaniambia you look very handsome, where are you from? Kwa sababu nafikiri alishazoea kuwapokea wageni na pale club iko karibu na airport. Nikaambia I'm just from Tanzania. Akaambia Tanzania they have cute guys like you. Nikaambia nenda tukawaone.
Okay, that was a compliment.
Nikamwambia thanks a lot. Kwa hiyo baada ya muda kidogo wale wadada ambao walikuwepo kwenye ile meza ya VIP, kuna wachache ambao walikuwa wanakuja karibu na mimi kwenye counter, wengine wanapiga story na nini. Sasa kuna yule dada ambaye alikuwepo ndo kama kinara wao. Unajua katika kikundi lazima mmoja utamwona ndio, yes, kimuonekano, kila kitu.
Yes.
Nafikiri sasa yule dada mimi sikumtambua ni nani, lakini yule dada alikuja akatoa kadi yake ya benki akalipia kwenye machine, kulipia zile charges zao, alikuwa anadaiwa bill zao. Akawa kama tumeangaliana, afa akarudi pale pale.
Okay.
Party ikawa inaendelea. Sasa wale wengine ambao walikuja wanazuga wanaondoka, sijui, Allahu ya'lam, Mungu ndo anayejua kwamba mmoja kati yao kama alinikanyaga sijui. Nikamwambia oh sorry, you putting your feet on my leg, on my shoe. Akaniambia oh sorry sorry, by the way, where are you from?
Okay, it was just a starting.
Starting point ilikuwa kama alinikanyaga kwa bahati mbaya, sijui, yawezekana ilikuwa makusudi kuona mjomba na vimba sana, unajua zile. Sasa Bahati nzuri na mimi nikampa tabasamu langu. Unajua ukiwa na $1 million smile ni kitu kikubwa sana. Nikampigia ile okay, sorry. It's okay, it's okay. Akaniambia, oh really? It's okay. But where are you from? By the way, you look very handsome. Nikamwambia thank you so much. Sasa watazamaji mtanisamehe kidogo kwa sababu niliongopa kutokana na mazingira ya pale, nikisema mtu nimewaka nini, nikasema kidogo nimetoka nchi za ughaibuni. Nikamwambia I'm from Brazil by the way. Oh, that's why you're very hot. Nikamwambia asante sana.
Sasa unataka kuopoa baba?
Sasa kiuhalisia, nikasema ukweli ukija utakuja ukweli. Yaani sasa hivi tu niseme hivyo. Akaambia, by the way, can you join us to go to, we just alone there, we just have our table. Nikamwambia it's fine, it's fine with me. Nikasogea nao pale. Bouncer akanipisha nini. Kwa hiyo nikapo mimi peke yangu na wale wadada wote kwenye ile meza.
Ladies night, lakini gentleman aka appear.
Yes, nikaambia join us kwa sababu kwanza nimeonekana Mnyamwezi alafu niko peke yangu. And you never know who will win this man, you know what I'm saying?